Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Majira ya kipindi cha Nguvu Mpya, na ni wakati mzuri tunaenda kufanya maombi ya urejesho wa kurejesha uchumi wako. Na maombi haya ujiandae ili twende tukafanye vita kwa ajili ya kukomboa uchumi wako. Katika kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21, Nabii Ezra akasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumuomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu juu ya watu hao, juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga, tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabari. Ndipo nikawatenga watu 12 wakuu wa makuhani, nao ni Sherebia, Hashabia na watu 10 wa ndugu zao pamoja nao, nami nikawapimia kwa mizani zile fedha na dhahabu na vile vyombo matoleo kwa ajili ya nyumba ya Mungu wetu, ambayo mfalme na washauri wake na wakuu wake na Israeli wote walikuwa wameyatoa. Nami nikawapimia mikononi mwao talanta za fedha 650 na vyombo vya fedha talanta 100 na talanta 100 za dhahabu na mabakuli 20 ya dhahabu, thamani yake dakoni 1000, na vyombo viwili vya shaba nzuri iliyong'aa, thamani yake sawa na dhahabu. Kisha nikawaambia, ninyi mmekuwa watakatifu kwa Bwana, na hivyo vyombo ni vitakatifu, na fedha na dhahabu ni matoleo ya hiari kwa Bwana Mungu wa baba zenu. Basi angalieni na kuvitunza vitu hivi hata mtakapovipima mbele za wakuu wa makuhani na Walawi na wakuu wa mbali za baba wa Israeli, mababa wa Israeli, huko Yerusalemu katika vyumba vya nyumba ya Bwana. Hivyo makuhani na Walawi wakapokea uzani wa fedha na dhahabu na vyombo ili kuvileta Yerusalemu nyumbani kwa Mungu wetu. Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale ulipo, nataka nikuambie kati ya eneo muhimu la kuombea katika maisha yako ni eneo la uchumi. Ninajua swala la kuwa na fedha na mali katika maisha ni jambo jema sana, kama tunavyoona wana wa Israeli wakitoka uhamishoni wakiwa wamesheheni fedha, dhahabu na vyombo vya dhahabu na mabakuli ya dhahabu na vyombo vya shaba. Na hii ilidhihirisha kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye tajiri, anawapa watu wake uchumi ulio bora zaidi kuliko uchumi wa maadui zao. Na tunaona swala la kuwa na fedha na mali katika maisha ya mtu ni jema, ingawa wengine wametengwa kwa sababu ya kupenda fedha zaidi kuliko kumpenda Mungu. Sasa wamekuwa wako tayari kutafuta fedha kwanza kuliko kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake yote. Mungu ametupa fedha, mali maishani mwetu ili tuweze kuvitumia kwa ajili ya kujenga ufalme wake hapa duniani. Maandiko yanasema kwamba tusijivune kwa sababu ya fedha, mali ambazo Bwana ametupa, bali tumtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Tuwe tayari kutoa mali zetu, kushirikiana na wengine kwa moyo, huku tukijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili tupate uzima ulio wa kweli kweli. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 19. Ni muhimu sana kutambua kila kitu Mungu alichotubariki kwacho sio chetu. Fedha na dhahabu ni mali yake. Na ukisoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8 anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Na kama ni mali yake, ni lazima tujifunze jinsi ya kuvitumia vizuri kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, tuwe hapa duniani na si kule mbinguni. Tunahitaji kujenga ufalme wa Mungu wa mbinguni tukiwa hapa duniani. Ulimwengu na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Nchi nayo ni mali ya Bwana. Na kama tunatambua kwamba vyote ni mali ya Bwana, kama ambavyo Nabii Ezra alivyowaambia watu wa Israeli ya kwamba fedha na dhahabu ni matokeo ya hiari kwa Bwana, ndivyo fedha na mali ambazo Bwana ametupa tunapasa kuzitoa kwa hiari kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini aliamuru waweze kutunza. Nataka niseme Mungu akubariki, na Mungu anaenda kurejesha uchumi wa mtu yeyote ambaye Mungu alimtendea mambo makuu, akaponya, akarejesha afya yake, akamrudishia afya yake, akamrudishia uchumi. Nataka nikuambie, kama Mungu alikurejeshea afya yako au watoto wako au mke wako akapata neema ya kuzaa mtoto wako, ambao wamekaa miaka 8, miaka 10, miaka 4, miaka 3 kwenye ndoa zao, lakini hawajawahi kupata watoto. Mungu akawajalia, lakini wamesahau hata kutoa shukurani. Basi katika kipindi hiki cha nguvu mpya, ninakuhamasisha ili uweze kuchukua nafasi au hatua ya urejesho kwenye mambo yako. Na kama ukidhihaki juu ya hiki ambacho ninakisema, basi hukumu itakuwa juu yako, maana mimi nimeleta kwa sababu nimesikia moyoni yale ambayo yanaenda kutokea katika mji wako. Basi tutaenda kuomba na Mungu arejeshe uchumi wako, kwa sababu umekuwa mtii wa kila ambacho Mungu ameagiza tuweze kukifanya. Na jioni ya leo tuna majira haya ya nguvu mpya, tunaenda kuomba maombi ya kurejesha uchumi wako. Na maombi haya tutafuta mikataba na maagano ya kishetani yanayozuia mafanikio yako, na pia kupinga magonjwa ya kila aina kwenye maisha yako, na kila aina ya vikwazo na vizuizi vinavyochangia wewe usifanikiwe kwenye maisha yako, na uchumi wako umepotea au umedorora. Lakini kupitia maombi haya ya usiku wa nguvu, kipindi cha nguvu mpya, basi Mungu akarejeshe uchumi wako. Kuna watu ambao ni wachoyo sana, wachoyo. Yaani kumtolea Mungu anaona ni kama wanatupa. Kuna mtu mmoja alisema, nikitoa sadaka au nikitoa zaka nitafilisika. Kinywa chako kimetabiri kufilisika, tayari umekwisha filisika, wala uhitaji ufilisike, maana kile unachokiamini ndicho kinakuwa haki yako. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, tumia kinywa chako vizuri kukiri ushindi na kukiri mema kwa ajili ya maisha yako na hata uchumi wako. Na wako wengi ambao wameshazoea kuwa wezi, wanaibia serikali, wanamuibia Mungu, kwa hiyo wameshakuwa sugu. Kile kilicho cha Mungu wanaona ni cha kwao. Kwa hiyo sio rahisi wakapata maongezeko katika uchumi wao. Na hata tukiomba maombi haya wakati hawatoi hata zaka, wanamuibia Mungu zaka, wanaona kama ni utani utani. Lakini nataka nikuambie, Mungu adhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe umepanda nini kwenye maisha yako na kwenye ufalme wa Mungu? Na kama wewe umepokea baraka, ni kama umegrabu au umeiba au umenyakua, lakini hutaki kurudisha kwenye ufalme ili Mungu atukuzwe kwenye maisha yako na hata ndani ya kanisa la Mungu, ujue kwamba vitu vyote vinaenda kuisha. Na nataka nikwambie katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 21 na 22. Tusome hapo, alafu ndio tutaenda kwenye maombi ya urejesho wa uchumi wetu. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 21 na 22. Tuanzie mstari wa 12, sorry sio 21. Basi kwa kuwa mna taraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi. Nasi kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika, ila fikra zao zilitiwa uzito. Kwa maana hata leo hivi wakati isomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba uondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo utaji huikalia mioyo yao. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa kuwa uso usiotiwa utaji, tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kupitia maombi ya kipindi cha Nguvu Mpya, Mungu anaenda kurudisha utukufu hadi utukufu. Maana tutakapokuwa tumetambua wajibu wetu kama wanafunzi wa Yesu au Wakristo wanaomwamini Yesu na watu ambao wanaishi maisha matakatifu ya wokovu, inawapasa waweze kumtolea Mungu shukurani na hata kusapoti miradi mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni wakiwa hapa duniani. Kuna watu ambao wameshikilia madhehebu yao. Wako watu wengi wanafanya makosa. Mtu anaombewa mahali fulani, anafunguliwa, alafu anaenda kushukuru mahali pengine ili kujipendekeza kwa mchungaji wake au kujikomba kwa mchungaji wake ili kuthibitisha kama mchungaji wake ana uwezo. Sioni vibaya kupeleka shukurani kule, lakini ni hypocrisy life. Kwa hiyo siwe na unafiki wa aina yoyote, sema ukweli. Na hata ukiangalia Mfalme Ahasuero aliweza kutoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Yeye hakuwa Myahudi, lakini alijua ni wapi apande mbegu zake. Wana wa Mungu wengi hawajui wapande wapi mbegu zao. Unajua mahali ambako ni mahali sahihi panapohubiriwa habari za ufalme wa Mungu na injili ya kweli iliyo wazi kabisa ya kufungua watu fahamu zao na mioyo yao ili muelekee Kristo, ndipo mahali ambako inawapasa kupanda mbegu. Kwa hiyo wana wa Mungu lazima tuangalie ni wapi ambako tunatakiwa kupanda mbegu zetu ziweze kustawi. Na nataka niseme na wewe mpendwa msikilizaji wangu, kabla sijaenda kuomba pamoja nawe katika kipindi cha Nguvu Mpya, Basi hebu tafakari njia zako. Tafakari njia zako, ni wapi ambako umemkosea Mungu? Na kama umemkosea Mungu, kwa nini ulimkosea Mungu na bado unaendelea kujibariki katika mawazo yako? Tukasome Wafilipi 4:19. Na Mungu wangu atawajalizeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba milele na milele. Amina. Tukasome kitabu cha Habakuki sura ya pili mstari wa 4. Habakuki sura ya pili mstari wa 4. Tazama, roho yake ujivuna haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na lazima tuishi kwa imani, kama ambavyo mimi mtu wa Mungu ambaye ni mwalimu wako nimekufundisha jinsi ya kuishi kwa imani. Usiangalie fedha, wala usijivunie vile mafanikio Mungu amekupa, wala usizuie ule utajiri wako kwamba nikitoa utaisha. Lakini anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tunahitaji kuishi kwa imani ili Mungu apate kutukuzwa kwa ajili ya imani hiyo ambayo tulirithi au tulipokea kwa baba yetu wa imani, na Kristo Yesu ndiye imani yetu, na tunapomwamini hatupungukiwi na kitu. Kwa hiyo kila tunachokifanya hatufanyi kwa sababu tuna akiba, tunafanya kwa sababu ya imani. Wako watu ambao wanajihurumia kwamba mimi nikitoa yawezekana labda nitafilisika au labda nitaishiwa. Je, jambo fulani likitokea itakuwaje? Na wengi wanajiangalia wenyewe, na kazi ya Mungu haihitaji mtu ajiangalie. Haleluya. Basi tumalize na Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na 17. Kwa maana sionee haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tunahitaji kuishi kwa imani hata tunapoombea kurejesha uchumi au kurejeshiwa uchumi wetu. Tuishi kwa imani, tusiviangalie vinavyoonekana wala tusiviangalie tulivyo navyo. Ni kweli tunahitaji kuwa na akiba, lakini tumwamini Mungu zaidi kuliko fedha ambazo tumezihifadhi. Kwa hivyo watu wanaangalia kufilisika, wanaangalia kuishiwa, wanaangalia kwamba vitapungua, kwa hivyo hawaishi kwa imani. Tunahitaji kuishi kwa imani, na ndivyo Mungu atakavyoweza kutubariki. Basi tunaenda kuomba sasa. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavunja kila mkataba au mikataba au maagano ya kishetani yanayozuia mafanikio yangu ambayo yanasababishwa na kukosa imani katika maisha yangu. Ninakusihi Mungu wa mbingu na nchi, kupitia jina lipitalo majina yote, kila aina ya mikataba ambayo imefanywa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili pia, na maagano ya kishetani yanayozuia mafanikio yangu kwa sababu ya kutokuamini kwangu na kuendelea kuishi kwa imani, Mungu upate kunifungua katika jina la Yesu. Nakataa na kupinga kila aina ya magonjwa katika maisha yangu, katika nyumba yangu, katika familia yangu, katika jina la Yesu. Roho za migogoro, migongano, faraka katika ndoa, katika familia, ninazikataa katika jina la Yesu. Maana bila kurejesha uchumi wako, migogoro haiwezi kuisha, umaskini hauwezi kuisha, magonjwa hayawezi kuisha, na maagano na pia mikataba mbalimbali katika ndoa zetu, familia zetu yamechangia kutudororesha maisha yetu ya kiuchumi. Kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Zekaria sura ya 2 mstari wa 8 ya kwamba Yeye anayenigusa mimi anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Hivyo na nasimamia neno hili na kuvunja kila aina ya mikataba na maagano ya damu yanayosababisha kutokufanikiwa, magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila agano la kipepo lililosababisha kutofanikiwa kiuchumi, magonjwa, vifo, ajali na vifo vya mapema katika maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na ajali na vifo vya kichawi kwenye familia yangu na ndugu zangu katika jina la Yesu Kristo. Ninawafunika watu wa nyumba yangu, familia yangu, kijiji changu na nje ya kijiji changu na katika mji wangu na anga lote na katika anga la Tanzania na Tanzania yenyewe kama taifa la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninafunika Watanzania wote, roho zote za ajali zinazosababishwa na mapepo na majini yanayonyonya damu na mapando wanayoyapanda wachawi na wale wasoma nyota na wale wapiga arubadili na pia wale wanaotuma majini katika barabara na vivuko katika jina la Yesu Kristo. Ninawalinda watoto wa familia yangu dhidi ya maagano ya damu yaletwayo na magonjwa na kuwakomboa, na pia roho za umaskini na uhitaji katika familia ninazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru kila mikataba na maagano ya damu kwenye maisha yangu yanayosababishwa na magonjwa zivunjike na yavunjike kwa damu ya Yesu Kristo katika maisha yangu yanayosababisha magonjwa na kila aina ya mikosi, ajali, balaa na mabalaa na laana za aina yoyote katika jina la Yesu. Ninaamuru kila maagano ya damu za kichawi yanayoleta magonjwa na kuharibu mitaji ya kibiashara, kufa mara kwa mara, kufiwa mara kwa mara, na hata ajali zinazosababisha vifo vya watoto na watu wasiohusika, wasiokuwa na hatia katika familia na katika kijiji na katika kitongoji na katika mji na katika nchi. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru kila aina ya za kipepo zinazokula mtaji kwa sababu ya ajali, kwa sababu ya vifo, kwa sababu ya misiba, kwa sababu ya uhitaji mbalimbali unaotokana na mambo ya kijamii yasiyohusika kwa ajili ya maendeleo katika maisha yangu. Ninaficha fedha yangu yote kwa damu ya Yesu, na kamwe magonjwa hayataweza kuzimaliza fedha hizo au mabalaa, ajali, mikosi na laana ambazo zinakula fedha zangu, zinakula uchumi wangu, kuharibikiwa gari, kuharibikiwa vyombo vya moto, kuanguliwa majumba, hata kupoteza vitu ambavyo ni vya thamani kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Maagano yote ya adui yaliyosababisha magonjwa yatoweke sasa katika jina la Yesu, inayosababisha upotevu wa fedha kwa sababu ya utabibu na kununulia madawa ya tiba kwenye maisha yako. Ninatangaza kuwa mikataba na maagano yote ya damu juu ya maisha yangu na afya yangu hayatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila mikataba ya kipepo inayoharibu afya yangu na kusababisha magonjwa kwa jina la Yesu. Baba, uliahidi katika neno lako kwamba utatuponya magonjwa. Hivyo nasimama kinyume na maagano yote ya damu yanayosababisha magonjwa na zivunja kabisa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Kila mikataba na maagano ya kipepo yanayotusababishia magonjwa na yavunja na kusambaratisha kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Maagano yote ya magonjwa yanayoharibu kazi yangu na yavunja sasa kwa jina la Yesu Kristo. Nafunga kila adui anayetumia maagano ya magonjwa ili kunidhuru Au kudhuru watu wa nyumbani mwangu, familia yangu, kanisa, kwenye kazi yangu, ninayavunja kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo uliyetumiwa kuharibu afya yangu, afya ya watoto wangu, afya ya mke wangu, afya ya watu wa nyumbani mwangu, afya ya familia yangu, ninakufunga na kukutupa kwenye shimo la giza katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu kumlamba kila mmoja aliyesimama kinyume na afya yangu na mafanikio yangu katika jina la Yesu Kristo. Mikataba na maagano yote ya damu yanayoleta magonjwa yanayonisababishia niweze kurudi nyuma kimaendeleo, kimafanikio, kiuchumi, ninayavunja kwa moto na kuteketeza kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mikataba na maagano ya damu ya magonjwa yanayodhuru afya yangu, popote mlipo, vunjikeni sasa kwa jina la Yesu Kristo. Natuma moto ulao wa Bwana ukalambe katika kilichomo kwenye mikataba na maagano ya damu yanayoleta magonjwa na kutekeleza kila kilichokusudiwa kwa ajili ya kusababisha uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Nateketeza kwa moto, nateketeza kwa damu ya Yesu. Ewe mlima uharibuo, ninakuangusha na ninaamuru usambaratike katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yanayoninyemelea na kutangazeni ya kwamba siwaogopi, kwa sababu tayari mimi ni mzima kupitia jina la Yesu Kristo. Mimi si mgonjwa, bali nimepokea uzima katika jina la Yesu. Baba, ulisema katika neno lako kwamba kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimepona. Hivyo natangaza kwamba mimi nimepona na magonjwa hayana nafasi tena katika jina la Yesu Kristo kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, yanayosababisha kudororesha uchumi wangu. Bwana Yesu, ninakuomba neema ya upendeleo wako katika maisha yangu ili niweze kufanikiwa katika kila ninachokiwekea mikono, kazi ya mikono yangu, biashara yangu, uchumi wangu na maisha yangu. Upendeleo wako upate kunizunguka kwa kadiri ya neno lako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakuomba uniunganishe na watu watakaoweza kunisaidia kufikia ndoto zangu katika mwaka huu, mwaka wa kuzaa matunda, na chochote kile nitakachokiweka mikono, na Mungu unyoshe mikono ya watu wengine waweze kuninyoshea mkono wa kushirika kusapoti kile ninachokiona katika maono yangu. Ee Bwana, ninakuomba ufanye njia kwa ajili yangu hata pale pasipokuwa na njia katika jina la Yesu. Baba, nionyeshe njia rahisi na njia nyepesi ya kuyafikia mafanikio yangu ya kiuchumi na yale maono ambayo nayatimiza pamoja na ndoto ninazoziona. Baba, ninaomba uniwezeshe kuvunja kila mikataba na maagano ya damu yaliyoleta magonjwa yanayosababisha nisifanikiwe kwenye maisha yangu. Kila ugonjwa ulioko ndani yangu ninaamuru utoke sasa na usirejee tena kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaamini mikataba yote na maagano yote ya damu yanayoleta magonjwa katika maisha yangu yavunjike kabisa, kamwe yasirejee kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umefanya sawasawa na nilivyokuomba katika jina la Yesu. Nataka niseme na wewe ambaye unaumwa nyonga. Ninaona mama anaumwa nyonga. Nyonga zinauma na anatembea anachechemea. Sasa hebu gusa hizo nyonga zako sasa hapo ulipo. Zinauma na unatembea vibaya kama umeteguka vile. Mungu Baba, katika jina la Yesu, kuna mgonjwa ambaye anaumwa nyonga na zinauma sana na anajaribu kutembea lakini anashindwa kwa sababu kuna ukavu kwenye nyonga zake kama maji ya uteute yamenyauka. Kuanzia sasa damu ya Yesu itiririke kwenye eneo la pelvic girdle, hizi nyonga, basi apokee uzima kuanzia sasa. Hali ya ukavu ulioko ndani ya maungio ya nyonga, basi uanze kupokea maji ya uteute yanayolainisha vile viungo. Mungu Baba, katika jina la Yesu, huyu ndugu ambaye amekuwa na tatizo la nyonga, pia ana tatizo la kiuchumi ambalo lilikuwa likimsonga, na kwa sababu ya mawazo alionayo kwa ajili ya mambo anayoyapitia, na amekuwa na msongo wa mawazo na yamesababisha ukavu kwenye mifupa yake. Kuanzia sasa Mungu apate kurejesha uchumi wako ambao umeliwa na tatizo la afya yako. Na kuna mtu ambaye anaumwa pua. Hebu shika hizo pua, weka vidole viwili kutoka kidole gumba na kidole gumba, weka vile vidole viwili vile cha kutoka gumba na gumba, kabla ya kile kidole cha kati, kile kidole baada ya vidole gumba, weka kwenye pua hivi, shika kwenye pua, sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, maumivu ya aina yoyote katika pua, nyama zinazoota zikasababisha nashindwa kupumua vizuri, kuanzia sasa nyama zilizoota katika pua zikauke na zitoweke, na Mungu akapate kunishangaza, na hata wale madaktari waliokuwa wanasema wanataka kunifanyia operation basi washangae. Na kuna mtu ambaye ana ugonjwa wa masikio, basi weka vidole hivi viwili ambacho kutoka kwenye gumba weka kwenye masikio yako. Sema: Mungu Baba, nakataa roho ya uziwi, mapepo yaliyoziba masikio yangu na wachawi walionipiga katika giza, kuanzia sasa nikichomoa vidole hivi masikio yangu yaanze kusikia. Pokea uzima kwenye masikio hayo. Kuanzia sasa mapepo yaliyokuwa yameshikilia afya yako ya masikio yameachia. Na kuna mtu ana tatizo la sauti na sauti yake haitoki. Kuna uvimbe katika koromeo, vimbe mbili kushoto na kulia, yameota kama mafindofindo. Basi hebu shika kwa viganja vya mikono kama unafumbata hivi, shika eneo la koo au shingo, ukiziba kwa viganja koo lako. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakusihi ukaniponye koromeo langu ambalo lina vidonda na lina maumivu makali, nashindwa hata kumeza, nashindwa hata kuongea. Nitakapoondoa viganja kwenye koo langu nipokee uzima na niwe mzima. Kuanzia sasa umefunguliwa, na usitumie maji ya baridi au vinywaji vya baridi. Tumia maji ya moto, vuguvugu kidogo, Mungu aweze kukuponya. Nataka niseme na mtu ambaye amevunjika mguu wake wa kushoto. Huo mguu unachechemea, basi hebu ushike huo mguu. Nataka Mungu akushangaze, ukiamka asubuhi utakuwa unatembea vizuri, hali ya kuchechemea itaisha. Naona mifupa inaunga, na ule ufupi uliokuwa umesababishwa na kuungwa kwa mguu wako, basi hautachechemea tena, maana Mungu amekurejeshea kile kimo cha mguu ambao ulikuwa umepungua, ulikuwa unatembea unasonta sonta. Shika mkono wa kushoto eneo lile ambalo liliungwa wakati ulipopata fracture au kuvunjika kwa mguu. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu neno lako linasema kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Mguu wangu ambao ulikuwa umepungua urefu na maumivu yalikuwa bado yanatokea na nilikuwa natembea kwa kusonta. Napokea katika jina la Yesu na uwe mzima.
Nataka niseme na wewe ambaye magoti yako yanalia kocho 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 kocho. Shika kwa miguu yote, mkono wa kushoto ushike mguu wa kushoto kwenye magoti, na mkono wa kuume ushike goti la kulia. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, narejesha afya yangu, narejesha magoti na uteute katika maungio ya goti na mguu, kwenye kifundo na hiki kisahani. Hali ya kuumia goti wakati ninapoinuka na kinalia kocho, au ninapotaka kuruka mtaro au kuinuka, basi Bwana Yesu arejeshe uzima wangu katika magoti. Pokea uzima katika jina la Yesu. Na kuna mtu ana tatizo la kwenye utumbo chini ya kitovu, kuna kitu ambacho ni kigumu mkono wako wa kuume. Hebu shika mkono wa kuume. Kuna uchafu ambao umeganda kwenye tumbo lako, inaonekana kama kuna uvimbe kwa sababu ya vyakula kukosa namna ya kusagika. Ule mfumo wako wa kusaga chakula na kutoa chakula taka haufanyi kazi. Sasa utakapoweka mkono wako sehemu za kuume, mahali ambapo pana maumivu makali, basi utapokea uzima. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, chochote kile ambacho kimesababisha kutosagika kwa chakula katika tumbo langu na utumbo umepanuka mpaka nasikia maumivu na vichomi kwa sababu ya gesi sehemu ambayo chakula hakitoki, basi kuanzia sasa ninapokea uzima. Wewe ambaye tumbo lako limefunga, chukua lita moja ya maji. Sasa wakati ninapoendelea kuomba, basi nitakuombea maji hayo. Uchukue glasi moja uinywe bila kupumua, unywe bila kupumua. Kuna wanaita water therapy ambayo ukitumia maji haya katika kipindi hiki cha nguvu mpya, utaenda kusafisha tumbo lako na ule vile vichomi na maumivu katika sehemu ya kuume chini mwa kitovu yataisha. Sasa tayari najua umeshaandaa maji. Andaa maji lita moja haraka haraka wakati naomba. Mungu Baba, katika jina la Yesu, tazama mwanao amekuwa na tatizo la kwenda haja kwa muda mrefu mpaka utumbo umepanuka kwa sababu ya uchafu uliojizinga ndani ya tumbo lake upande wa kuume, na anasikia maumivu makali kama ana uvimbe. Atakapokunywa maji haya ambayo naenda kuyatakasa sasa, a flush mwili wake uwe mwepesi, na chochote ambacho kimezuiwa ndani ya tumbo ambacho hakiruhusiwi kuwemo basi kitoke, iwe sumu itoke. Na kuanzia sasa maji hayo Mungu ayatakase yawe maji ambayo ni medium itakayosababisha kufanya rehydration kwenye tumbo na kusafisha eneo la maji taka na kila aina ya uchafu ulioko mle kupitia hayo maji, basi apokee uzima. Wewe unayeanguka kwa kizunguzungu, unaposikia kizunguzungu ni sumu nyingi iko mwilini. Sasa tunaenda kutoa hiyo sumu kwenye mwili kupitia maji. Chukua maji kama huyu ambaye nilimwambia achukue lita moja ya maji. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninapokwenda kunywa maji bila kupumua glasi moja, na ikija kufika kwenye mida ya saa 6 huo umemaliza hiyo lita moja. Kunywa glasi moja bila kupumua, alafu baada ya lisali moja, baada ya masaa mangapi utakuwa umemaliza lita moja. Basi utakojoa sana na sumu itaisha, na utaflashi sumu zote zilizoko ndani ya mwili zitaisha. Basi Mungu akuponye na uwe mzima, na magonjwa mengine ingawa sikuyataja, lakini naamini Mungu anaenda kukuponya. Basi kuna mtu ambaye analalamika, mbona mimi ugonjwa wangu hajataja? Kuna mtu aoni vizuri, na hiyo inasababishwa na hali fulani ya dalili za kisukari ambacho kinakaribia kukukamata na unatokwa na jasho usiku.
Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona. Kisukari sio haki yangu, wala upofu sio haki yangu. Napokea uzima kuanzia sasa. Mungu anaenda kunirejeshea uono. Kila ambacho kilikuwa kinaiba macho yako basi kitoweke kwenye macho yako na uwe mzima. Basi ninaenda kukuombea moja kwa moja. Kuna mtu ambaye anaumwa mgongo. Kabla sijamaliza, Roho Mtakatifu ananikumbusha kwamba kuna mtu anaumwa mgongo. Baba, katika jina la Yesu, angalia huyu ndugu ambaye haamki. Anapojaribu kuamka anasikia kuanzia kwenye kiuno mpaka kwenye uti wa mgongo, anasikia maumivu makali. Ninaona mkono wa Bwana Yesu unagusa eneo lote mpaka kwenye eneo lile ambalo limeathiriwa. Kwa hiyo kunakosekana hata mfumo wa mawasiliano kati ya ubongo pamoja na uti wa mgongo, ndio maana kuna maumivu makali. Baba, tamka uzima juu yake, nami natamka uzima juu yake, na ninaweka mkono juu ya backbone yake, uti wa mgongo, apokee uzima, maumivu ya nyamaze kimya na alale usingizi kama mtoto. Na wewe ambaye unakosa usingizi, inapofika saa 6 usingizi unapotea na bado unapata na kizunguzungu, wakati mwingine unaanguka. Basi Mungu leo akupe usingizi ulale, na wakati utakapokuwa umekunywa maji ukaflash, najua utatoka sana kwenda uani, haitakupa shida kwa sababu ni uponyaji unakwenda kufanyika. Mungu akuponye na Mungu arejeshe afya yako na Mungu arejeshe uchumi wako. Basi Mungu akubariki wewe na nyumba yako. Basi Bwana atume malaika sawasawa na neno lake kutoka Zaburi 34 mstari wa 17. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao, na Mungu akuatamie kwa uvuli wa mbawa zake. Ulale unono na uamke ukiwa mzima, na uweze kutekeleza majukumu yako na wajibu wako ambao Mungu amekuwekea hapa duniani. Ufanye kazi ufanikiwe, na Mungu abariki kazi ya mikono yako na kuizidisha, uwe na maongezeko katika jina la Yesu. Amen.